Asante sana, asante sana mwenyekiti wetu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, sio mgombea ubunge, mbunge. Ndugu zangu, tarehe 28 wote tunakwenda kuthibitisha. Kwa hiyo tuende kwa wingi kuthibitisha ubunge wa mbunge wetu, sawa jamani? Mmeona hapa nimepewa kipaza sauti niongelee kile, nikasema nipe hiki mwenezi, kwa sababu unajua wengine tumezoea protokali. Hiki anaongelea mbunge, huwezi kujua baada ya tarehe 28 atakuwa nani. Ndugu zangu, kwa kifupi sana, Mbeya, nimemaliza wiki mbili iliyopita ziara ya nchi nzima. Nimekwenda Mtwara, Lindi, Tanga, Mara, Kagera, Mwanza, Simiyu, Tabora, mikoa yote. Kuna mabadiliko makubwa sana ya mikoa hiyo ya miundo mbinu. Ukifika inabidi uulize unapita wapi. Nikitumia maneno ya mkuu wa mkoa mstaafu wa Tabora, ardhi sehemu yote Tanzania inalia, inachimbwa chimbwa kila sehemu kwa ajili ya mitaro ya maji, kwa ajili ya barabara mpya, maflyover na kadhalika. Lakini Mbeya ardhi imetulia. Unaingia, hili ni jiji, unapotokea Uyole kuingia jijini, hii sio barabara, ni kichochoro. Haiwezekani. Jiji gani unaingia ni msururu wa magari, kwa sababu haiwezi kabisa kuhimili idadi ya magari. Na tua uwanja wa ndege, naomba nikiri, toka niwe waziri wa uchukuzi umebakia vile vile. Kwa nini? Nilikuwa naiangalia picha pale, naona picha ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na picha ya Dr. mtamalizia wenyewe Tulia. Hivi mimi niwaulize jamani, kwa akili yetu tu wana Mbeya, kuna kitu kitashindikana kweli kwa Tulia kuweza kufikisha? Tunasifiwa eti Mbeya, tunajua sana kiburi, tunajua sijui kubisha. Mimi mnanikumbusha timu fulani ya Zanzibar ilikuwa inajua kupiga sana chenga, chenga za maudhi, haishindi, haifungi magoli, lakini wao wanasema sawa, twafungwa lakini chenga twawala. Ndio Mbeya, hatuendelei, lakini kiburi kipo hapa. Inatusaidia nini? Maisha ni mafupi sana ndugu zangu, maisha ya binadamu ni mafupi. Hiki ni kipindi cha sisi kufaidi mapinduzi yanayoendeshwa na huyu baba ambaye ameletwa na Mungu hapa, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Anachohitaji, anahitaji mbunge ambaye atamwakilishia hali halisi ya mkoa wa Mbeya, tena bila woga. Mimi leo huyu ningetakiwa niwe Busokelo, niende Tukuyu, niende Kyela. Ndugu zangu, nikasema heri nikose kwenda kule kuliko kose kumsindikiza Dr. Tulia Ackson hapa. Nasema hivyo kwa sababu nataka niwe shahidi kwenu wana Mbeya. Tulia ni mwanafunzi wetu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mwanafunzi wangu, najivunia. Na kuna mtu kanipigia simu, anaitwa Profesa Kabudi, ananiambia MWAKYEMBE, usipokwenda kumsindikiza Tulia, sasa utaenda kumsindikiza nani? Nikasema nitabakia hapa, nikimaliza tu kutoa salamu nitakimbilia huko hata kama nimechelewa. Ndugu zangu, nawaambia wana Mbeya, hii ni fursa pekee tuliyopata. Nitashangaa, na si ajabu pengine nikaacha kupiga kura tarehe 28 Mbeya mkaangusha lulu tuliyotoa na Mwenyezi Mungu hapa ya Tulia Ackson. Nitashangaa, nitachanganyikiwa. Kwenda kinyume na matakwa ya wananchi ya kumpa ubunge huyu binti aliyejitokeza kwa hali na mali ni sawa na mfanyakazi kupishana na gari la mshahara. 28 na waombeni, sio wote wana Mbeya, tuache mizaha, tuko nyuma, tunahitaji mabadiliko ya jiji hili ambayo ndio kioo cha mkoa mzima wa Mbeya. Tafadhali Tupeni hili jembe, Tulia Ackson, mtayaona haya mabadiliko. Mbeya oye! Nawashukuru sana tena sana. Mimi mwenyewe nasikitika kwa nini hata kile kipigia kura changu sikukifanyia hapa Mbeya. Nitaka niwe wa kwanza hapa kuhakikisha tu kwamba Tulia kwa kweli nimehakikisha anashinda ubunge, sio kushinda tu, kwa kishindo. Asanteni sana tena sana.
Je, una shahada yani bachelor degree au stashahada ya juu yani advanced diploma na unatamani kupata ujuzi wa biashara, fedha na usimamizi wa miradi? Taasisi ya Uhasibu TIA imeanzisha kozi ya stashahada ya uzamili yani postgraduate diploma kwenye maeneo ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi katika kampasi zake za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Sifa za kujiunga: mwombaji awe na shahada au stashahada ya juu kwenye fani yoyote. Muda wa masomo ni mwaka mmoja. Pia kozi za stashahada ya uzamili ya uhasibu, ununuzi na ugavi zinaendelea kutolewa. Kwa maelezo zaidi na kufanya maombi, tembelea tovuti yetu ya www.tia.ac.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 30
ya mwezi Oktoba mwaka 2020.
Elimu kwa ufanisi.